Funika macho yako pale ulipo. Heri ya Pasaka, heri ya Pasaka kanisa. Rudia tena, heri ya Pasaka. Mathayo sura ile 28 mstari ule wa kwanza. Tusome pamoja. Fungua Biblia yako ili tusome pamoja. Tusome pamoja. Kama umefika pale, Mathayo sura ile ya 28 mstari wake ni ule wa kwanza. Hata Sabato ilipokwisha kupambazuka, siku ya kwanza ya Ijumaa, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaviringiza lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kuogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mupatazame mahali alipolazwa. Leo ni siku kuu duniani kote kwa ajili ya Wakristo wanaosherehekea ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo mwana wa Mungu. Biblia yasema ya kwamba aliweza kuyapitia magumu mazito ili wewe na mimi tusiyapitie mapito hayo. Yesu Kristo yeye aliweza kunakiwa na Mungu katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 17 mstari ule wa 3. Biblia yasema umjue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Mungu wa pekee wa kweli. Neno linasema Mungu wa pekee wa kweli, kwa sababu wako miungu aina mbalimbali ambapo watu wanaitegemea na baada ya hapo wanapata matatizo. Lakini Biblia yasema umjue Mungu wa pekee wa kweli. Yohana 17:17. Biblia yasema uwatakaze kwa yule kweli, neno langu ndiyo kweli. Neno la Kristo ndiyo kweli. Kama wengine mlioweza kuangalia kwenye taarifa, yuko Mungu aliyekuwa anahubiriwa na kanisa sijui ya Toligani sijui Yeah?
Tongeraini. Tongeraini.
Tongeraine. Maiki ikae vizuri. Tongeraine.
Huyo watu walisema leo huyo ni wakati wa kusulubiwa. Wakainuka, walienda chan juzi hiyo na pikipiki na kila kitu, wanakimbia, wanamwambia huyo ndio tunataka sasa asulubiwe. Mke wake akampa taarifa, akamwambia ya kwamba imeandaliwa misumari mji sita, vijana na mbao zimetengenezwa vizuri, utapigiliwa pale. Yeye alichomoka, alisema haiwezekani, akachomoka. Wakamtoka nyuma nduki, lakini alichomoka yeye, akaenda akaepuka mpaka akaelekea huko. Watu wa Mungu, tuache vitu vya kuigiza, tulijue neno la Kristo, neno la ukweli, neno lilio na uwezo, neno lilio na kibali, neno la Kristo likuweke huru. Biblia yasema tumjue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Alimtuma akuokoe, alimtuma akuponye, alimtuma avunje kazi za Shetani zilizopo ndani ya maisha ya mwanadamu, zile kazi zinaoleta uharibifu, zile kazi zinaotumaza maendeleo, zile kazi zinaozuia watu wasisimame na nguvu ya ufufuo. Biblia yasema ya kwamba alitoa msisitizo ya kwamba tumjue huyu Yesu. Tunapoangalia kipindi hiki cha Pasaka, ni kipindi ambapo watu wa Mungu makanisani duniani kote wanaosherekea kwa ajili ya Bwana wetu aliyopigwa vita, aliyonyanyaswa, aliyouawa, waliomfukia chini wakasema yameisha, huyo hatafufuka. Ghafla tu wameona anafufuka leo. Na we nataka nikwambie, wako watu ambao wamekuweka sehemu mbalimbali, wamekuweka kwenye mitungi, wamekuweka kwa makaburi, wamekuweka kwenye madeni, wamekuweka sehemu mbalimbali. Leo amefufuka, yeye anakutoa pale. Wale watu waliokuweka wataenda pale makaburini, watapata haupo. Wataenda pale magerezani, watapata haupo. Wataenda pale hospitalini, watapata haupo. Wataenda pale makaburini, watapata haupo, maana umefufuka pamoja na Yesu. Haleluya! Hebu niweke mkono wako hivi. Mathayo sura ile 28 mstari wa 6. Mahali walipomlaza wale wanawake, wanawake ni jeshi kubwa, wanawake wanabeba Injili, walikuwa wa kwanza wa kwenda mahali pale. Mahali kuna mwanamke aliokoka kweli kweli, hakuna jambo litaharibika, hakuna ndoa itaharibika, hakuna watoto wataharibika, hakuna mtu atarogwa, hakuna mtu atachinjwa. Wapi shangwe na vigelegele kwa wamama, jeshi kubwa? Haleluya, haleluya, haleluya!
Kristo aliyotumwa awakamate wote wanaokunyang'anya haki zako za msingi. Haleluya! Hebu niweke mkono wako juu namna hii. Hebu nipungie mkono wako juu namna hii. Hebu wapi shangwe na vigelegele? Hayupo, amefufuka kama alivyosema. Oh, wako watu wamesema utabarikiwa waamini, utainuliwa waamini, utajenga waamini, utaolewa waamini, utahubiri injili waamini, utashuhudia waamini. Lakini leo siku ya Pasaka wanaenda kuamini, maana amefufuka, yeye mtenda miujiza. Haleluya, haleluya! Ni kwa imani tu, ni kwa imani tu. Yesu aliwaambia ya kwamba leo hii mumeniweka hapa, lakini baada ya siku 3 nitafufuka. Wakamudhihaki, wakamtukana, wakakanyaga, wakaweka jiwe juu ya ile kaburi. Nisikilize, waliweka jiwe pale, wakaweka walinzi pale, wakasema atafufuka. Walinzi walinde, jiwe limusindirie chini. Lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu, ilipofika saa na wakati ambapo alisema aliweza kufufuka, lile jiwe akalipiga heti likapasuka. Na wewe nakwambia, yale mawe wanaokurusha yatawapiga wao, yale mawe wanaokuwekea yatapiringishwa, yale mawe wanaokuwekea yataporomoshwa mpaka chini. Haleluya! Hebu naweka mkono wako juu mpendwa namna hii. Wako wengi ambao mara chache sana kipindi cha Pasaka upate watu kanisani. Leo hii we ni shujaa. Hebu geukia jirani yako mwambie jirani, we ni shujaa. Watakutazama nyumbani hawatakupata, watakutafuta jikoni hawatakupata. Haupo jikoni, haupo nyumbani, uko kwenye madhabahu. Haleluya! Mara nyingi watu hawaendi, wanakaanga vinono vinono, wanachemusha michemusho michemusho, wanakaanga mandazi. Kwenye mandazi hatuko, kwenye michemuko hatuko, tuko kwa madhabahu, madhabahu yaliyo juu. Wapi shangwe na vigelegele? Haleluya, haleluya! Yesu Kristo yeye ndiyo ufufuo na uzima, yeye ndiyo ufufuo. Kama Yesu ndiyo ufufuo, amefufuka na ya Yesu leo hii Yesu amefufuka, ndoa yake itafufuka, amani yake itafufuka, biashara yake itafufuka, elimu yake itafufuka, huduma yake itafufuka, maono yako yatafufuka. Wapi shangwe na vigelegele? Haleluya! Walioungana naye hawatabaki pale, hawatabaki pale, hawatabaki pale. Watu wamezoea wakati kama huu wanakupata kwenye maeneo mbalimbali, wanakupata kwenye virabu, wanakupata kwenye sehemu aina mbalimbali, wanakupata pale. Ninataka nikwambie watu wanaokutafuta, hebu inua mikono yako juu. Wako watu hapa wanaotafutwa kwenye msosi ili wawekewe sumu, wanaotafutwa kwenye mandazi ili wawekewe lawama, wanaotafutwa kwenye ukoo ili wawekewe lawama. Wataenda kwenye ukoo hawatakupata huko, wataenda kwa waganga hawatakupata huko, wataenda kwa dini hawatakupata huko, wataenda kwa mila hawatakupata huko, wataenda kwa vita hawatakupata huko. Haleluya! Hebu niweke mkono wako juu namna hii. Wako watu wana miungu yao, miungu yao ni tumbo, wanalilea vizuri, wanaliliza vizuri, wanakwenda pale. Nataka nikwambie mwanangu, wakienda kukutafuta pale kwenye mwili hawatakupata huko, pale kwenye msosi hawatakupata huko, pale kwenye ugomvi hawatakupata huko, pale kwenye uzinzi hawatakupata huko, pale kwenye ulevi Hiyo damu ya Yesu, walio wagonjwa watapona, walio na wagonjwa watapona, waliowekewa antena zitaharibiwa, waliowekewa vitu vibaya vitaharibiwa. Kiu itakufa, kiu ya pombe, kiu ya usharati, kiu ya uzinzi, kiu ya uzinzi. Wapi shangwe na vigelegele? Yesu, mwili uliofufuka lazima yake itafufuka, nyota yake itafufuka, amani yake itafufuka, biashara yake itafufuka, ndoa yake itafufuka, upendo wako utafufuka, watoto wako watafufuka, na yeye aliyokuroga anaenda kupiwa. Anaenda kupiwa na bahari itamutema, atapiwa na bahari itamutema, na miti itamutema. Wapi shangwe na vigelegele? Shetani huniwezi. Sema tena, shetani huniwezi, maana Bwana wangu amefufuka kama alivyosema, amefufuka kama alivyosema. Nami nasema leo hii nitapata uponyaji, nitapata kibali. Madhabahu ya ukoo yatavunjwa, madhabahu ya uchawi yatavunjwa, madhabahu ya magonjwa yatavunjwa, madhabahu ya Freemason yatavunjwa. Wanaoshiriki meza ya Bwana, mwili wa Yesu, damu ya Yesu, na we mwanangu, hautakuwa mtu wa kawaida, hautakuwa mtu wa kawaida. Waliokuwa wanakuzoea kukuona mtu wa kawaida, watakuona mtu wa tofauti, watakuona mtu wa tofauti, maana unatembea na Yesu, unatembea na Yesu, unaongea na Yesu, unaomba na Yesu. Hey, hey. Kuchorea mistari, wamekumwagia maji waliokojoa usiku. Weka mkono wako juu. Nimeongea habari ya kukojoa, ya mkojo wa usiku, na nimekumbuka mtu mmoja yuko hapa ambapo shetani anakamata, anatumia ile kopo unaotumia usiku kujisaidia kwa sababu ya uoga, anatumia lile kopo, analipiga, analipiga kama litumburi, linalia kama turamu, linalia kama debe, linalia kama turamu. Hilo likilia, wanakuja wachawi, wanaungana, wanakuchezea. Lakini kwenye Pasaka hii Mungu anakwenda kukupigania. Kwenye Pasaka hii moto unaenda kuwaka pale. Kwenye Pasaka hii kile kidumu cha uchawi kinaenda kupigwa na radi ya Bwana, naenda kupigwa na radi ya Bwana, na nafsi yake inaenda kutemwa nje. Nafsi yako itatemwa nje, nafsi yako itatemwa nje. Haleluya, itatemwa nje. Inua mikono yako miwili tu. Father, I give you glory. Jesus, I give you glory. Nafsi yake itatemwa nje. Leo nasimama mahali hapa kwa sababu ya nguvu ya ufufuo, nguvu ya Pasaka. Weka mkono wako juu namna hii. Leo hii ile bahari inayomeza nafsi yako itapigwa na radi na itatema nafsi yako nje. Yale makaburi wanaokuweka unatembea juu yake yatapigwa na yatatema nafsi yako nje. Yale maneno wanaokunenea yanakamata nafsi yako leo, yatapiwa, yatapiwa na yatatema nafsi yako nje. Kama kaburi ilitema Yesu nje, na wewe nyota yake itatema nje, na wewe mwili wako utatema nje, na wewe unaenda kutema nje. Kaburi ilitema Yesu, hadithi ilikataa. Huyu mwanaume wa soka alikuwa na nguvu, alikuwa na upako, alikuwa na uwezo, hadithi ilimtema. Na mimi nakwambia mchana wa leo, nyota yake inatemwa nje, amani yake inatemwa nje, uponyaji wako unatemwa, ambao vinakutatanisha, lakini Mungu anakwenda kukusaidia ukiwa umeinua mikono yako juu namna hii. Hadithi ilitema Yesu nje, imesema hapana. Wako watu hapa wanatembea na vifo, wanatembea na vifo, vifo wanatembea navyo. Unaumwa na kichwa, unaoka pale chana kucho chana pale Migori, ajali na kwenda na watu jumla. Watu wanatembea na vifo, wanatembea wakinoa, wakiwa na wakinusa harufu ya damu. Leo nakwambia ya kwamba yule shetani aliyonunuliwa, aliyokodishwa ili akushughulikie, ili akuue, na kuambia kwenye ibada.
Saitani, huyu saitani leo lazima awawe, leo atawawa, leo atawawa, watawawa, watawawa. Sema amen. Niinulie mkono wako juu namna hii. Oh, nipungie namna hii tena, nipungie namna hii tena. Mungu anakwenda kukusaidia. Oh my God, I give you glory. Mungu anakwenda kukusaidia. Kuweka mkono wako juu namna hii. Tulia. Nataka sasa, asante Roho Mtakatifu. Yuko mtu mmoja nafsi yake inabebwa, inabebwa na ile kitu inabebwa, anapelekwa chooni na ile kopo lile likilia, watu wanapata shida. Kuna vitu vinaingilia pale, unateseka na unahangaika na hali inakuwa ngumu, na kuna vitu vingine viko nyumbani. Hebu nataka mtu huyu anyoshe mkono wake juu, maana kama hali iliweza kutema Yesu, na leo hii kile kitu kinaokutesa kinaenda kutema nafsi yako nje, kinaenda kutema uhai wako nje, kinaenda kutema uponyaji wako nje. Inua mikono yako miwili juu namna hii, sema Bwana Yesu nisaidie. Hebu tulia, ukiona huyu binti asimame juu mara moja, pata nguvu na usimame. Simama, simama. Unaitwa nani?
Mary.
Unaitwa
Mary.
Mary. Lile kopo liko kwenye nyumba ya nani?
Tanti.
Yeah?
Anti.
Linafanya kazi namna gani?
Narukaruka.
Linarukaruka. Nani yule anapiga lile kopo?
Huyu kijana
Anaitwa nani?
Jones.
Hebu weka mkono wako juu. Watu wa Mungu wako wanakamatwa na nguvu za yule mwovu bila kujua. Oh my God, I give you glory. Kopo la kujisaidia kukocholea ndani. Wako wengi hapa watoki nje, wanakosisa watoto wao usingizi. Anapandwa yeye, anasua mtoto usikojoe kitandani, amuka nikupeleke nje. Kumbe mtoto anataka awe mlinzi wake kumpeleka nje. Ah, my God, lazima tuambie siri zako, usifanye hivyo. Pigwa kengele. Na vile vile kuna vitu viko ndani ya ile nyumba ambao unaokaa, unaolala. Ile nyumba unaolala ni vitu gani viko ndani saa hii?
Ni pete.
Pete aina pete. Nisikilize, ameshaolewa tayari na Malkia, Malkia wa bahari. Wako wengine hapa watoto wao wana mapete ya kung'aa kama nyota, kama nyota. Wengine wako hapa watoto wao wanawaletea pesa. We mama, we baba, mtoto anasoma sekondari form 2, anakuja ananunua mkate mnakula, hujui hela anatoa wapi. Pete ameshaolewa na malkia. Tena hao malkia wawili wanang'ang'ana kumchezea huyu na huyu, mahali anapoenda, hata iwe ni wanaume, wanang'ang'ana, wanang'ang'ana, yaani wanamng'ang'ania kwa lugha nyingine.
Mshanga.
Sanga. Kuna aina tatu za sanga. Kuna sanga za shingoni. Hii sanga ya shingoni inawekwa inaanguka, na hiyo sanga ya shingoni inavaliwa na nguo iliyo na uteresi, inameremeta kama nyoka, ina nguo zinaoenda viti namna hiyo, au zimechorwa picha ya nyoka, au zimechorwa picha ya mtu wanaochama meno nje yote, au zinachorwa picha ya mtu aliyo na mkuki. Sanga hii ya shingoni kazi yake ni mnato, ni sumaku. Hii ya kinasa ya kiunoni, hapa za kiunoni zinawekwa vitu vinaitwa sijui vitari, vitu vinakuwa kama viterisi hivi, vifundo fulani, vifundo fulani vinakuwa hapa. Mtu wa namna hiyo anapoenda mawindoni anavaa nguo ya nje tu na sanga hizo. Akipita tu kwa mwanamume mwenye hela lazima amfuate.
Huyo ndiye alikuwa anaingizwa kwenye recruitment, hajakuwa master, Malkia, yaani yuko kwenye mtandao na hapo bado hapo kwenye process ya kutoa watu waliwe, damu imwagike, ivunjike. Na mtu wa namna hii hajapewa hizi za chini, wanaanza kwanza wanamnyoa nywele kila sehemu ya mwili, iwe ni kichwani. Ona wewe umeshanyolewa, ulinyolewa?
Ndio. Ndio.
Ha, ulinyolewa kichwani, kwenye makwapa, kila sehemu, kila sehemu.
Ndio. Ndio.
Msicheke, ndio maana nataka au mnataka niachane? Leo tunataka tupige bahari na bahari iteme nyota yako nje, na bahari iteme uzima wako nje, na bahari iteme usura yako nje, na bahari iteme mume wako nje, na bahari iteme mtoto wako nje, na bahari iteme mali yako nje. Sema amen. Ndio maana ya Pasaka kuvuka. Weka mkono wako juu namna hii. Huyu akifunguliwa na wewe unafunguliwa. Huyu akifunguliwa na mwanao anafunguliwa. Huyu akifunguliwa na ile roho. Ile roho ya chap chap. Unajua kuna watu wanafahamu salati nje, itasema ukimwi nje, itasema na mtu atafunguliwa. Sema amen. Weka namna hii. Sasa hivi leo zile nyumba za wageni zote zimejaa. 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 Yaani wewe unashinda kutandika kitanda chako, lakini cha wageni ndio unatandika. Yaani unakitandika kweli kweli. Haya ya ya ya. Kuna kingine tena, nguo nyeusi iko wapi?
Ilikuwa hapo nyumbani.
Wapi?
Nyumbani.
Haya. Nguo nyeusi. My God. Nguo nyeusi kazi yake ni kufunika mtu na kumpeleka kumtoa dhabihu, kuchinjwa na kunywa damu. Hebu nione ni nani katikati yenu hapo hamesa waiona kwenye akilala anaona kama anafunikwa macho, anafunikwa macho na kitu cheusi. Inua mkono wako juu mahali ulipo, kama uko katikati yetu, unafunikwa na kitu cheusi kwenye macho. Liko lichinga lingine linanunulia mwanamke wa nje mpaka nguo, lakini wakwaka anapiga viraka. Yaani machinga haya ndio nataka ni yalaani. Mkono wako juu, ni yalaani ni si yalaani? Nichane nisichane? Nirarue nisirarue? Nipige nisipige? Wapi shangwe na vigelegele? Taki sitafune kote kabisa. Yaani sitafune mpaka tumkute akijifa. Fisi. Hebu fisi ilikuwaje?
Kwike kuja usiku niambie.
Fisi inakuja, nyoka inakuja, Wewe unatolewa nyumbani usiku, unaruka na ungo, unapelekwa mpaka wapi?
Ndio. Ndio. Kule
Na maziwa haya matiti ndio chakula cha misukule. Na ndio maana mtu akifa watu wanakimbilia pale mochari.
Chakuja.
Weka msasi, inua juu. Wewe ndio unatakiwa utolewe. Na hizo nywele ulio nazo sio nywele za ndoa. Mume wako yuko wapi? Wewe unataka utolewe kafara?
Amna.
Hebu nipe huyu, nipe huyu, huyu binti. Hebu mpe, nipatie mic very fast. Fisi anakujaje nyumbani
Wakati wa usiku.
wakati wa usiku?
Ndio.
Na nani huyu Sureni aliyokuwa ana pipi biscuit, watoto wanakula biscuit. Yaani nyie nyumbani kwenu ni mlenda, halafu mnanusa nusa mapua kwenye nyumba za jirani, mtaambukizwa vifafa mutaba.
Shuleni.
Ulizifanyia nini?
Nilizila.
Ulipatia watoto wangapi?
Sikumpatia hata mmoja.
Mimi nakuuliza mara ya pili kabla sijakuua. Watoto wangapi walikula zile pipi? Tamka haraka, wangapi?
Marafiki zangu wawili.
Wawili. Haya. Hebu inua mikono yako juu mwanangu. Huyu mtoto ndio amewekwa recruitment na huyu mamake ndiye anataka mtoe. Na ndani ya nyumba kuna pete, kuna sanga, kuna nguo nyeusi, kuna nguo, kuna kikopo kinalia kama kengele kile cha kufungia ng'ombe. Teng teng teng. Aliyopatia bibi, yeye anaruka anachukua mwiko. Yule mamaka anapikia, anauweka katikati cha, alafu anaruka. Anaenda. Huyo anaruka na ungo. Anapelekwa sehemu watu wako namna gani? Wako uchi. Wanakula nyama. Sina nyama mnakula wapi?
Ni kule. Ni kule.
Sinakuwa nyingi au kidogo?
Nyingi.
Nyingi.
Ndio.
Kazi gani?
Naruka usiku. Usiku.
Haya, hivi inavyozunguka kuna kunguru inataka kuruka. Hata kwenye mabati mtaisikia. Saa ingine mnasikia mnalala vitu vya ajabu. Vitu vya ajabu, mshtuko, kishindo. Unasikia ni remote linatembea juu ya yako tu. Leo hii kuna mambo mengi. Na leo hii kuna misosi imeandaliwa. Na kumbuka leo hii ndio Saitani. Leo ndio climax cha Saitani kufanya miujiza yake. Ya kuua watu, ya kuvunja ndoa za watu, ya kuiba, ya kuwa na alama, ya ajali, ya mitego, ya matatizo mbalimbali. Leo ndio angalia huyu naye, inua mikono yako juu. Huyu mtoto alichukuliwa akiwa na miaka 7. Huyu hapa miaka 7. Huyu hapa wanamhangaisha. Huyu hapa mtoto wake wa kiume ndio wanataka kumridhisha. Huyu hapa kuna ndege zinatembea. Huyu hapa wanamfanya anakuwa kama kichaa, anajiongereza barabarani. Huyu hapa alikuwa anataka achome nguo zake za kuvaa. Huyu hapa, oh my God. Kiwa nitembee kwenye nyumba zao na niwe na siku ya wiki nzima hapa. Mama naye hivyo hivyo, mtoto wako, na kuna mwingine tena. Kuachika, hakuna ndoa, mizizi imeoza. Wengine wanasaliwa tumbo moja, nitoke nitoke, halafu anamchezea. Naona mwingine anachezewa na mamake kabisa aliyomzaa. Mamake anasema aende kutembea na mke wa binti yake na mume wa binti yake. Na ukiona hawa wa mitandao wanapewa sheria ya kwanza, atembee na mtoto wake au atembee na mamake mzazi. Maiki huyu mara ngapi umetamkiwa kuuawa huyu wa mwisho huyu?
Anaongea mara moja.
Alikwambia anakuua.
Siku ile yenye nilimpata na hilo dawa, sasa nikamuuliza na hiyo dawa ni ya nini? Akaniambia ni anti amesema nikuue.
Akuue. Na nguo zako ndio mnachangia naye. Mliweka mkataba wa kuchangia nguo na mtoto wako huyu. Nguo mnachangia naye kwa nini?
Mimi sijaifanya hiyo kazi tangu nizaliwe.
Ai.
Sijawahi fanya.
Dadako yuko wapi?
Ako kwake.
Nye wote nataka waombaji usimama. Hebu nisimama mzee. Kule kuna ngoma nzito. Lakini ngoma nzito iko pale. Lakini leo hii amefufuka mwanaume wa soka ambao yuko na nguvu kingangari, hako kingangari kinoma, jina lake ni Yesu. Hako kingangari kinoma, kuharibu uchawi, kuharibu uganga, kuharibu vita. Haleluya! Anavaa viatu kimoja kinaenda hapa na kingine hapa. Amepigwa chale kila sehemu. Hiyo vitu vyote nendo niletee, nataka picha hapa. Pata hela mpaka jioni. Ulipata hela ngapi?
500.
Ay. Mpaka jioni.
Sijui niachie hapa. Ashindwe. Sema shetani ashindwe. Haya, angalia huyu hapa mamake, mamako ndio nataka nipate mimi. Mimi nataka nikumbane na mamako mzazi. Maana huyu anataka amtumikie Mungu, lakini ndio wanataka. Nataka ndio wanahangaisha hapa na pale. Mama huyu naye hivyo hivyo. Binti, unataka uwe kirimbotia. Kumbe kuna virimbotia hapa. Vitu viende vichukuliwe kwa huyu. Na wewe mume wako yuko wapi? Mpe huyu maiki. Mume wako yuko wapi?
Yupo gerezani.
Naona huna ndoa. Mwingine anakuja anakutanganya aenda kutoa mume wako gerezani.
Ndio.
Na unamfuatili. Umemfuatili na amekula pesa zako.
Ndio.
Kuna ufuatili mwingine wa kichinga na ukipumbavu. Anikamata nipeleke ndani, mke wangu awe nje ili atembee naye. Yaani maneno yako hapa jamani. Maneno yako hapa. Na ni kesi kidogo tu. Hebu mpe maiki. Una watoto wangapi?
Ni mmoja wa kiume.
Kosa. Na umeongana sana lakini hatoki. Na unachekwa. Kukula ni shida. Leo hii mwanaume wa soka Yesu Kristo ambaye amefufuka hakumganga ni kinoma. Leo atamtoa mume wako gerezani. Leo atamtoa mume wako gerezani. Leo atamtoa mume wako gerezani katika jina la Yesu. Naomba mtoe nyuma yake hiyo nguvu inatembea. Leo atamtoa. Leo atamtoa. Atatoka gerezani. Atatoka gerezani. Atatoka gerezani. Atatoka gerezani. Atatoka gerezani katika jina la Yesu. Inua mikono yenu juu. Ninataka kupiga radi. Napiga radi baharini. Oh, watu hao wakifunguliwa na wako wengine watafunguliwa pale katikati. Naona wengine wakifunguliwa pale katikati. Oh my God, I give you glory. Ninapiga radi, napiga bahari iteme nafsi yako. Napiga misitu iteme nafsi yako. Napiga kaburi iteme nafsi yako. Na tena napiga jeneza iteme nafsi yako katika jina la Yesu. Na ninapiga mara moja, mara moja. Hey, hey, hey. Hiyo nguvu inatembea, hiyo nguvu inatembea. Ninapiga, napiga, ninapiga, napiga, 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 napiga. Roho ya mauti inachomoka nje, inachomoka nje, inachomoka nje, inachomoka nje. Ile hey, toka. Mume wako anatoka ndani, mume wako anatoka ndani, anatoka magerezani, anatoka gerezani. Kuna roho inamuita, kuna watu ambao wanakimbia kimbia jirani, inatoka mauti, inatoka mauti, inatoka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina yako miwili juu. Ile roho wali kwenye mtandao, yuko kijana naye anakufuatilia, wanataka kunywa damu yako. Mwachie mara moja, mwachie mara moja, mwachie mara moja, mwachie mara moja, mwachie mara moja. Hebu niinulie mikono yako juu namna hii. Inua mkono wako juu namna hii. Kumbuka mara kwa mara una tatizo linalosumbua, leo inapiwa, leo inapiwa na Yesu Kristo amefufuka hapo nganga kinoma katika jina la Yesu Kristo. Roho ya Bwana wangu Yesu Kristo iliyo ndani yangu inakwenda kuharibu kila mamlaka ya yule adui katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu, kila roho ninakufua mamlaka yako katika jina la Yesu. Toka nje, toka nje, toka nje! Roho mbaya, roho ya mauti, roho ya vita, roho ya mikono. Leo hiyo unapigwa na radi ya Yesu. Sema mara saba, unapigwa na radi ya Yesu. Kuna kitu kinatendeka juu ya maisha yako saa hii. Kuna kitu cha Mungu kinaenda kutendeka katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu inakuja hapo ulipo. Nguvu ya Mungu inakuja hapo ulipo. Nguvu ya Mungu inakuja hapo ulipo. Wewe shetani, wewe pepo mchafu, katika jina la Yesu, achia maisha yake, achia roho yake, achia viungo vyake, achia akili yake, achia akili yake. Namba moja. Sema Yesu namba moja. Mpe maiki, sema unaitwa nani baba?
Ibrahimu.
Ibrahim, umeteseka kwa muda gani? Miaka mingapi umeteseka?
Mitatu.
Mitatu. Haya, kwanza Yesu anakupa macho, la pili anakupa nguvu ya kutembea. Inua mikono yako miwili tu, niangalie mahali hapa. Sema asante Yesu, nimekuja kwako leo,
Asante Yesu. Nimekuja kwako leo.
niokoke kwa jina la Yesu.
Niokoke. Kwa jina la Yesu.
Naamuru uzima ndani yake, mauti nje, viungo vyake vyote vya mgongo, vya mwili vinyooke, maumivu potea. Yesu ametoka kaburini na awe mzima, atembee kama kawaida. Hakuna hata hiyo vitu waliomwekea vinaondoka, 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 vinaondoka. Tembea mbele, njoo mbele, fanya namna hii, tembea, tembea, njoo, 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 kanyaga, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, kanyaga chini, njoo. Niangalie hapa, usiangalie chini, niangalie hapa, njoo, njoo. Weka mikono juu, sema asante Yesu. Weka mikono miwili juu, sema asante Yesu. Njoo mbele, kanyaga haraka, kanyaga haraka, kanyaga haraka, kanyaga haraka. Ongeza, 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 ongeza hatua nyingine. Tembea, tembea haraka, tembea haraka, tembea haraka. Hakuna kufa, maana Yesu amemeza mauti, amemeza mauti, amemeza mauti. Tembea kwenda pale, nenda pale, nenda pale, nenda pale, nenda pale. Waliomwekea nazikamata na kuzipatanisha na mifupa na nyama, awe mzima kwa damu ya Yesu. Asante. Njoo, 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 tembea, tembea, njoo, njoo kwangu, njoo, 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 njoo namna hii, njoo namna hii. Sema asante Yesu, sema asante Yesu, sema asante Yesu, sema asante Yesu. Fanya haraka, fanya haraka, hiyo kitu kinatoka. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Hey, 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 namna hiyo, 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 namna hiyo. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Nakupa na macho katika jina la Yesu. Amen. Fungua macho yako. Hebu niangalie, unaniona vizuri? Unaniona vizuri? Unaniona?
Anasema ndio.
Ndio. Hebu weka mkono wako juu namna hii. Nyie nitakuja kuwafukuza hapa. Mko hapo mna sema Bwana Yesu nisaidie. Kiongozi wa pale. Mungu akubariki sana. Rudia maneno ya nyuma yangu, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Wewe ni Bwana na Mwokozi maisha yangu.
Nimeokoka na kuiamini Injili.
Nimeokoka Na kuamini Injili.
Sema amen.
Amen.
Asante. Nenda ukakae. Nenda ukakae, nenda ukakae kwenye kiti. Tembea, tembea, nenda ukae pale kwenye kiti. Nenda, nenda. Hebu inua mikono yako miwili juu namna hii. Niweke mkono wangu juu mahali ulipo. Sema asante Yesu. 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 Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu inua mikono yako miwili. Mtumishi wa Mungu ambaye amefanya kazi hapa, Nestori. Huyu mtumishi wa Mungu amefanya siri, Mungu anakutetea mama.
Nilikuwa nikiendesha.
Wewe ni mtu wa muhimu. Waliokuwa wanataka kukuua wao ndio wanakufa, wiki ijayo tutawazika. Pole, hongera shujaa. Hautakufa. Mungu atakutendea muujiza mkubwa. Kwenye wheelchair apinduki siku moja. Leo hii anatembea. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Maombi ya Fire One Africa TV yanafanya kazi. Asante sana mama. Asante sana. Mpe mic, mpe hata sana mimi. Mpe tuanzie na Mrs.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena.
Naomba mtu mwingine hapa mama, njoo simame nyuma yake. Ilikuwaje mama?
Namshukuru Mungu kwa uzima alionipea, kwa sababu siamini kama ni mimi. Hizo siku za nyuma, wiki iliyopita, nilikuwa sisimami hivi, nilikuwa hata sitembei wala kukaa. Sijui ilivyotokea siku ya Jumanne, nilijikuta tu niko Migori. Baada nilikuwa najishughulisha tu na kazi zangu.
Mwache, mwache tu, mwache.
Bwana asifiwe.
Geuka kama unamtafuta.
Bwana asifiwe. Ni ushuhuda iliyo hai. Nilipigwa.
Tulia. Tulia mwanangu. Viungo viunganike. Vile Mungu alikutoa hospitali Life Care kwenye wheelchair, ndivyo atakutoa kwenye Sita zote, na wale waliokuweka kwenye wheelchair ni zamu yao ya kukalia wheelchair, ni zamu yao ya kupiwa katika jina la Yesu. Amen. Njoo kae, kaa pale, kaa pale.
Nakuja nikapata amewekwa life. Nikapigia askofu simu nikamwambia bibi yangu amevunjika. Nilipigia simu nikaambia bibi yako hata itembea, hata iongea, kwa sababu nikimpigia simu yeye mwenyewe hakuwa anaongea. Wakati nimefika hospitali nilijionea yenyewe nikasema hapa vile niliambiwa ndivyo, lakini nilimpigia askofu simu. Mke wake na askofu alifika hospitalini na living water. Alipokunywa living water na maombi, mke wangu alianza kuongea akaniambia, sasa nasikia viungo zinafanya nini? Zinaanza kufanya kazi. Bwana asifiwe. Hapo tu askofu alikuja akaniuliza, amesema atatoka, nikamwambia hapa nimeambiwa mpaka kule miezi. Askofu alinikataza akaniambia Jumapili mtakuwa kanisani. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu, Jumapili tuko kanisani na mke wangu anatembea, kila kitu iliisha. Mungu amembarikiwe.
Makofi mazuri. Unapomtumikia Mungu anaziongezea miaka ya kuishi. Unapomtumikia Mungu watakutafuta lakini hawatakuona. Unapomtumikia Mungu utaongezewa baraka hatua kwa hatua. Bwana asifiwe. Hebu niweke mkono wako juu. Sema asante Yesu. Wacha nikuambie, mtumishi huyu amejitoa. Unapojitoa ni kama unatoa sehemu yako ya mwili unapeana. Huyo anapojitoa kwa kanisa, kazi ya Mungu, alikimbia Nairobi mara tu, ambao wanakasirika watu wakijitolea. Kujitolea ni gharama, kujitolea ni wito, kujitolea ni ongezeko la maisha ya mtu. Wangapi wanaamini hivyo? Kama hapa tunaye mtumishi wa Mungu, yuko pale, kijana wangu ni yatima, hana baba hana mama, mpaka hata mimi saa ingine naogopa. Mimi naweza nikaacha kula mayai niseme ale yeye, maana akilia naona ni itaniumiza. Watu waliozungumza wengi ya kwamba tutasaidia hivi na hivi, hamna. Mtoto wa watu anaanza hata simu kufunguliwa kupiga na kwa shida. Ukiitumia vizuri utaitumia kuua maadui. Wengine wanakula hawajali, hata nyumba ya hakuna. Na kuomba, fikiria mara mbili. Watu wanakufa wanaviacha. Vijana waliokuwa bodaboda Migori waliacha wake zao bila kuagana, wako wapi? Hivi vitu unaotafuta mwanangu, siku moja unaviacha. Ni heri uweke ushirika na Mungu. Ni heri acha kuweka ushirika na mwanadamu, weka ushirika na Mungu. Ili leo hii hata ukilala huko unakoenda upata akiba yako. Watu wengine hawafikirii, hawajui kuna sehemu tunaenda. Sasa usipoweka akiba mapema, ukienda ile sehemu, usiende kuwa mpangaji, uende kununua nyumba yako na kukaa. Wewe unafurahia maisha haya tu hivi, alafu unafikiri mwisho unaishia hapa. Yesu hakufurahia, alienda mpaka pale akapigana, akamnyang'anya Shetani ufunguo. Amefufuka nayo ufunguo, anakabidhi kanisa. Kanisa ndio lina ufufuo, kanisa ndio lina ufunguo. Unapotoa unatoa sehemu yako. Hata chakula nikipimiwa pale nikikata nipeane, si ni sea yangu, nimepunguza, nimepeana. Mtu wa Mungu, wanaokimbilia madhabahuni hawajuti, hawajuti. Lakini wale kila siku wimbo sina, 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 mimi ni maskini, uchumi mbaya, maisha magumu, ninateseka, ninapiri, nimekataliwa, mambo mabaya, siwezi, sina nguvu, naumwa, nina kikohozi. Watu hawa watoboi na wanakufa vifo vya ajabu, na vifo vyao wakilala wakifa wanasababisha mpaka hata na wachungaji wanagombana kwenye mazishi yao. Na wewe weka kichwa kiangalia hapa. Hapana, weka kichwa kiangalia hapa. Wewe msenzi, geuza. Kumbuka hata vile hali hizi tulio nayo. Utapewa tu futi 3 6 12 chini. Zingine unaachia. Nilikwambia habari ya mtu mmoja Mwanza ambaye alikusanya mali yake, kanunua viwanja, kanunua vitu, alikuwa anatembea na miguu na kinyasa. Hela.
Zinajaa kwenye benki, hamjui Mungu. Siku aligongwa na gari akafa, mke wake alipomshika wiki mbili aliweka jambazi ndani. Jambazi anakula mali yako ya kiwanda cha samaki, jambazi anakula, anaendesha, anaenda kusomesea watoto yao. Wewe wakati huo hujaweka chochote kwa Mungu. Mtu wa Mungu unaonisikiliza, hii kazi ya Mungu sisi hatutegemei wazungu, tunategemea sisi kwa sisi, sisi kwa sisi. Mtu huyu alipokuwa anajitokeza, anasimama, anakimbia, anatoa hela yake, anachangia, anakwenda hapa. Roho Mungu akamwambia hapana, sikuachi. Mtu wa Mungu, usifurahie kile ukishiba wewe kipindi jirani yako ana njaa. Usifurahie kile ukishiba wewe kipindi yatima analia. Yatima hana mama wala baba wa kulilia. Hata leo hii nashindwa, saa ingine nikiweka lugha nyingine nasema nimekosea, alafu naenda kusikiliza hivi anaongea na simu, anaongea aje? We, huduma nzuri tuliyopewa, angalia yatima wajane iko kwenye Kutoka au namna gani? Mchungaji kutoka Dodoma, eh?
Ni kweli baba. Ni kweli baba.
Dodoma ukifika pale uliza mhubiri wa Injili Moto, nimehubiri Kibaiwa, nimehubiri wapi, nimezunguka. Weka mkono wako juu, sema saitani ashindwe. Wako watu hapa hawataki kutoa, hata wanakuwa masaitani, wanakuwa hata wale wanaotoa wanaweka nadhiri. Wewe utakuja kulala na nadhiri zako, zitakula watoto wako laana hiyo kama mchwa.